Marahaba, mjambo.
Jambo. Mama, leo umefika katika siku ya kumrehemu mama wa kijana wako Ally Mo.
Ndiyo.
Kwa kweli Ally Mo ni kijana namna gani kwa hili ambalo analifanya?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kumpa nguvu za kufanya jambo hili na kuniwezesha hata mimi kuweza kuhudhuria jambo hili. Kwa kweli Ally Mo kwangu ni kama mtoto wangu, sio kama, ni mtoto wangu kabisa. Na hili jambo ni muhimu sana. Yaani mwaka jana nilibahatika kuja na mwaka huu nimebahatika kuja. Ananitia moyo na mimi hili naenda kufanya nyumbani Bukoba kwa ajili ya baba yangu na mama yangu. Lakini yote hii nimeiga mfano kutoka kwake. Yaani ni kijana wa ajabu anayeweza kumkumbuka mama yake mwaka hadi mwaka.
Okay.
Naomba tuige mfano huu.
Sawa. Kwa vijana unawaambia nini namna ya kuwarehemu wazazi wao?
Ni ibada. Kumrehemu mzazi wako ni ibada. Kwa hiyo nawaomba vijana waige huu mfano kama ninavyosema, waige huu mfano wa Ally Mo. Kila mwaka bila kujali gharama, bila kujali muda, bila kujali nini, anatenga muda, anaacha shughuli zake zote kwa ajili ya kurehemu wazazi wake.
Okay. Sawa. Neno lolote kwa wazazi namna ya kuwafundisha watoto zao kuwarehemu, kwa sababu hii kwa Ally Mo kama funzo pia kwa wazazi kuandaa watoto wao pindi ambapo wanatangulia kuwarehemu, kuwaenzi, kuwaombea.
Sana.
Lolote la kuambia wazazi namna ya kuwafundisha vijana wao kuwarehemu wazazi wao.
Mimi napenda kuwakumbusha vijana. Unajua mara zote huwa tunaomba mama au baba asimzike mtoto, mtoto amzike mzazi. Kwa hiyo naomba tuige huu mfano wa kurehemu wazazi wetu. Kama nilivyowaambia, mimi natarajia kuondoka kwenda mkoa wa Kagera kwa ajili ya kuwarehemu wazazi wangu. Angalia umri wangu, lakini bado na kumbukumbu ya wazazi. Lakini yote hii aliyenipa moyo ni Ally Mo, kanifanya niwe na moyo huo.
Hii ni dua ya bi mkubwa wetu ambaye inamaanisha mamake Ally Mo, na mimi Ally Mo ni rafiki yangu mkubwa mpaka kuweza kutoka Tanga. Yani hapa sasa ninavyoingia nimetoka Tanga kwa sababu ya dua hii, au sio? Kwa hiyo nadhani inafika ni mwaka wa tatu au wa nne katika kutimiza tangu bi mkubwa amefariki, na katika kutimiza kila mwaka kufanya kitu kama hiki, lakini kumbukumbu yangu mimi inanipa kama miaka mitatu au minne. Kwa hiyo nimetoka Tanga na kuweza kufika kwenye tukio kama hili la dua ya mama yetu, hivyo kwa niaba ya Ally Mo, lakini vile vile nimekuja kwa niaba ya bendi nzima ya Mpela Mpela kutoka Tanga na family nzima Mpela Mpela. Mimi nimekuja kama mwakilishi mmoja wapo.
Sawa. Hii imekuwa ni taratibu yake kufanya dua mara kwa mara.
Ndio.
Pengine huu ni mwendelezo kile ambacho unachokifanya, pia tutegemee kuona mwakani pia dua tena ya mama yetu.
Hivi vitu ni dua ni muhimu, tunafahamu kwamba dua ni muhimu, na kama ni muhimu family kama family ikiwemo na brother Ally Mo ni anajipanga. Ndio maana tunavyomaliza leo, basi kesho anajipanga kufika mwakani kufanya kitu kingine kama hiki, kwa sababu dua ni muhimu.
Sawa. Unawaambia nini vijana ambao wazazi wao pengine wametangulia, hawapendi kuwakumbuka kwa staili hii, kuombewa dua na watu mbalimbali pia?
Ndio. Ninachoambia kuwakumbusha kwamba dua ni muhimu, na tunakumbushwa kwa yeyote aliyetangulia mbele ya haki, yaani hakuna kitu kikubwa zaidi ya kumwombea dua. Sawa. Kwa hiyo pengine watu wanafikiria labda lazima kuna labda mambo ya riziki tu, chakula, sijui nini, lakini dua inaweza kuwa ya aina yote pale unapoweza kumkumbuka aliyetangulia mbele zake. Sio lazima ipatikane kikubwa, lakini dua tu kama dua, hata unaweza kuwa chumbani kwako tu ukamwita shehe wewe mwenyewe na ukaweza kufanya.
Okay.
Naam.
Sawa. Wito wako kwa wadau mbalimbali ambao wamefika hapa sasa kuwashauri.
Wito wangu ni mkubwa, kama mimi mmoja nimefika, na vile vile wenzangu wengine wapo na imani wapo hapo, lakini wako bado sehemu mbalimbali. Kuna uwezekano kadri muda unavyokwenda wengine watatokea na kuweza kuongea kama mimi hivi ninavyoongea.
Ukipewa nafasi, swali la mwisho, ukipewa nafasi ya vijana ambao wamebahatika wazazi mama zao kuwa hai, ni wema gani ambao unafikiri ungekuwa bora vijana wako watendea wazazi wao?
Hakuna wema mzuri au mkubwa zaidi ya kuheshimu wazazi, kuwaheshimu, lakini kwa kile ambacho unachokuwa unakipata Lazima mzazi wako ujue kwamba bila yeye hicho unachokipata usingeweza kukipata. Kwa hiyo unachokuwa unakipata lazima ujue jinsi gani ya kuwa karibu na bi mkubwa au na baba.
Okay. Lakini pia nimeona kuna uwepo wa mastaa mbalimbali wa Bongo Movie.
Ndio.
Wana mchango gani katika shughuli hii?
Mchango kama mchango ni kwamba yeyote aliyekuja hapa kwamba ni mtu ambaye kaguswa na hii dua, iwe umealikwa iwe hujaalikwa, lakini kikubwa kwamba huyu aliyetufanya mpaka tuje hapa, yani namaanisha mtoto wa marehemu, ni mtu wa watu sana, yani yuko na watu karibu sana, wawe maarufu na wasiokuwa maarufu. Kwa hiyo hapa tunategemea kuona watu wa taarabu, tunategemea kuona watu wa Bongo Flava, tunategemea kuona Bongo Movie, tunategemea watu wa boxing, ushaelewa, na wengineo kadha na kadha. Kwa hiyo huyu tuliyekuja kumfuatilia hapa, mtoto wa marehemu Ally Mo, namaanisha kwamba ni mtu ambaye yupo karibu na watu wa kila aina. Kwa hiyo watu wote hapa tutegemee kwamba tutakutana nao kwa siku.
Assalamu alaikum Sheikh Mpeta.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, wewe ni miongoni mwa viongozi wa dini amini. Leo umehudhuria katika dua ya marehemu mamake Ally Mo.
Naam.
Kwako wewe, dua ya mtoto kwa mzazi aliyetangulia ina maana gani na uzito gani kidini?
Aha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anapokufa mwanadamu basi matendo yake yanakuwa yamekatika isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza, yule mtu akiwa alifanya jambo kwa maana ya sadaqatun jaria, alitoa sadaka, aidha amechimba kisima, amejenga msikiti, amejenga madrasa, kile kitu kikawa ni sustainable, endelevu, hali ya kuwa yeye tayari ameshafariki, basi thawabu zinaendelea kumfikia. Jambo la pili, ukiacha kwamba sadaqatun jaria, jambo la pili ni ilmu yuntafa'u bihi, elimu yenye kuleta manufaa. Alifundisha watu na wale watu nao wakafundisha, inakwenda vile vile katika chain. Hata kama akifa, muda wa kuwa wale watu waliofundishwa nyuma yake wanaendeleza ile ilmu, basi na yeye kule thawabu zinamfikia. Lakini jambo la tatu, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema au waladun salih yad'u la, au mtoto mwema ambaye anamfanyia dua mzazi wake. Sasa hapa kwenye mtoto wanasema kwamba ni mantukun, lakini mafuhumu yake sio lazima mtoto yule wa kumzaa, lakini hata kama mtoto wa kumzaa, mtoto wa kumlea, au mtoto yoyote yule ambaye ananasibiana na yule marehemu, basi akiwa anamfanyia dua, basi dua inamfikia yule aliyefariki. Kwa mujibu wa mafundisho haya, sasa ukitazama utakuta katika haya matatu, bila shaka hili moja lipo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilizungumza.
Okay. Sawa, kwa kumalizia, wito wako kwa vijana, wazazi ambao wametangulia na wazazi wao, pengine wito wako kuna namna kuombea wazazi wao dua, vitu gani wazingatie?
Wito wangu kwanza kwa wazazi ambao waliokuwa hai, wawatengeneze watoto wao ili baadaye hawa watoto waje kuwa wema, ili wapate nafasi ya kuwaombea dua wale wazazi wao. Lakini na kwa watoto nao wanatakiwa waishi katika misingi iliyokuwa sahihi, ikiwemo mambo kama haya ya kuwaombea dua wazazi na ndugu wale ambao waliotangulia, ndugu ambao au wazazi ambao walitulea, tulikuwa nao mwanzoni tukishirikiana nao katika majambo mbalimbali, lakini leo hii wametangulia mbele ya haki, basi ni wajibu wetu sisi kuwaombea dua na si kwamba kusubiri mwaka hadi mwaka, lakini pale ambapo unapopata nafasi, ikiwa kwa wiki mara tatu au kwa wiki mara saba, vyovyote vile, basi tuwe tunawaombea dua hawa ndugu zetu au wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki.